Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu nimeona matendo yake makuu kwangu. Amekuwa pamoja na mimi tangu nilipokuja huku Dodoma. Kwa kweli nimetoka nyumbani huko, nilikuja kwa ajili ya kufanya kazi ya kushona. Mimi ni fundi wa kushona. Target yangu ilikuwa nifanye kazi chuoni pale Chuo Kikuu cha Dodoma hapa. Ila nilipokuja tu hivi siku ya kwanza, sijui niende wapi, sijui nianzie wapi. Namshukuru Mungu mchungaji alipokea. Nikaanzia pale, mfukoni nilikuwa na 40,000 tu. Kwenda UDOM pale, utaratibu ukawa umebadilishwa. Kuingia tena pale ni ngumu mpaka uwe umesha saini tenda upate ruhusa ya kuingia. Na mimi nikaambiwa utaratibu kwa leo umeisha jana, utaratibu umeisha jana, umekuja leo utaratibu umepita huo. Kwa hiyo hauna kazi tena. Nikamwambia Mungu, fanya kwangu nione kwamba Mungu upo, umenitoa nyumbani kule nije huku, najua una makusudi na mimi. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilikuja hapa nikamshirikisha mchungaji, nikaiandika barua ya maombi tena, japokuwa muda umepita, ila niliandika kwa imani, tukaiombea. Nilienda kule UDOM mako nani kule utawala mkuu. Utawala mkuu nilipofika hivi nikaambiwa huu utaratibu umepita jana, hamna utaratibu kama huu kushughulikiwa tena. Nilipotaka kutoka
Amen, amen mtumishi, nashukuru Mungu kwa ajili ya hili. Napenda sasa uongee sasa. Umekuja ukiwa na 40, miaka mingapi sasa imepita?
ni miaka miwili sasa.
Okay. Sasa Mungu kipi amekifanya Mungu sasa leo
Namshukuru Mungu nimekuwa na
mpaka leo kwa mwaka huu mmoja?
kwa huu mwaka mmoja nimemshukuru Mungu nimekuwa na kazi, nafanya kazi na pia nimeongeza na mashine za kufanya kazi. Kwa kweli namshukuru Mungu anaendelea kuwa pamoja na mimi. Mungu awabariki.
Tulia kwanza. Huyu ndugu, unajua kuna kazi kidogo kusema. Nilikuwa nataka kukomboe muda kidogo. Ni kweli alikuja, lakini tuliwasiliana kwanza kwa simu, alipiga njoo. Nataka kuongea kwamba Mungu anaweza akabariki hata kama huna kitu chochote, maadamu umemtumaini Mungu na ukaamini Mungu anaweza akanipa njia. Alikuja hakuwa hivi, alikuja hana kitu chochote, akaja akasema nahitaji msaada. Ukweli tulishukuru Mungu, tukaomba Mungu, akawa anashughulika huko anakosema ameshughulika. Akaniambia ni fundi kushona, fundi cherehani, kushona cherehani, kushona. Akaniambia ni fundi kushona. Sasa hana cherehani toka nyumbani, lakini alipofika huko ni nafasi, anaongea sehemu ambazo alikuwa anatafuta kwa ajili ya kushonea. Lakini Mungu alifanikisha ndani ya mwaka mmoja baada ya kumtumaini Mungu pia. Hivi kiwanja huna? Ongea na mic. Kiwanja huna?
Nacho kipo.
Mambo ya ajabu ni kule kushona. Vyarahani navyo vingapi sasa? Ulikuwa huna. Nataka kuongea na mic watu wasikie.
Niko cherehani nne.
Na ongea vizuri, unazo cherehani nazo ngapi?
Niko cherehani nne ya overlock moja.
Amen. Cherehani 4, alafu moja ya
Ya overlock.
Amen. La 4. Lakini baada ya hapo pia ana kiwanja cha kujenga nyumba. Amekuja akiwa na shilingi ngapi jamani? 40. Nasema hivi, Mungu 40,000. Ukimtanguliza Mungu, alipokuja nazo hizo nazo akazitumia kwa muda mfupi, akazunguka, anazunguka, anazunguka. Ni nani? Unajua wakati mwingine kuna kazi zingine hazina heshima. Ukimuuliza leo mwanafunzi hapa wanaosoma, atakwambia nitakuwa engineer. Na ile engineer ile akolee kidogo anasema wa ndege. Lakini haelewi kwamba Mungu anaweza akabariki pia kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nataka niongee habari ya ndugu, naye pia achukue nafasi hii ashuhudie kidogo kwamba amekuja na mwaka mmoja. Amekuja na mwaka mmoja, amekuja hana hata pa kukaa. Amekuja analalamika tu itakuwaje? Nikasema amini Mungu, na Mungu amemfanikisha kwa namna hii. Si kitu rahisi sana. Hapa ni Dodoma, lakini amepata kitu cha namna hii. Amepata uwanja, tayari eneo la kujenga, kiwanja tayari anacho, lakini ana vyarahani sasa vinne, ana ndugu zake pia amewaita nao pia wanatumia vile vyarahani anashona. Mungu ni Mungu tu. Amen. Unaweza ukaona kama mzaa, sisi tunaongea vile Mungu anavyoweza kutenda. Amen. Mungu awabariki. Kwa hiyo tushukuru Mungu kwa ajili ya ndugu pia. Naomba kanisa tumshukuru Mungu kwa ajili ya hii. Kile ulicho nacho. Kile ulicho nacho luka huku. Mungu anaweza kufanya muujiza kupitia hicho. Kama aliweza kuchukua mafuta kidogo, yule mama akaweza kupona, akaweza Mungu kumbariki kutenda muujiza ukatendeka.
Kulipa deni lake na kupata chakula na kuhudumu mambo mengi tu. Mungu anaweza kafanya pia. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hii. Sisi tunataka tushukuru Mungu pamoja na mtumishi wa Mungu. Naomba nyoshe mkono tu, shukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi, muombee zaidi. Anavyo vijana vinne, tunahitaji aongeze. Akisimama tena aseme navyo 10. Bwana Yesu, mfalme wa neema, Mungu wa majeshi, Mungu mwenye uweza, Mungu unayetenda. Asante kwa ajili ya kijana David. Tunamleta mikononi mwako kijana Daudi Bwana, kwa maana umetenda miujiza kwake Bwana, umemfungulia milango. Bwana Mungu wa majeshi umeonekana, neema yako na muujiza wako Bwana umeonekana katika jina la Yesu. Baba, namleta kwako sasa, nikisihi neema yako zidi kumlinda na zidi kumtunza. Baba Mungu wa majeshi, kazi anayoifanya zidi kuibariki, mashine alizonazo cherehani naomba ukaziongeze maradufu, kazi uwanja alionao kwa ajili ya kujenga, eneo alionao kwa ajili ya kujenga, naomba ukamwongezee nyumba tena aweze kujenga mahali pale afanikiwe na akanunue na mwingine zaidi. Baba, ninaomba muujiza, maana ameonyesha kwamba wewe ni Mungu unamuweza na Mungu umekwenda kudhihirika, ndio maana amepita mahali hapa ya kushukuru. Ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Baba tunaomba na kumweka mikononi mwako. Amen. Mungu ubariki sana.